Mpira umeisha, Azam FC imefanikiwa kushinda dhidi ya African Lyon. Labda ukiwa kama nahodha Azam FC unazungumzaje?
Kwanza unachosema namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata ushindi katika mchezo huu. Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Afrika Lyon napongeza, amecheza vizuri, ila naipongeza pia kwa timu yangu, tumeweza kujitolea kupata pointi 3 kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa leo.
Azam FC imeendelea kusalia kileleni baada ya kujiongezea pointi zingine tatu. Labda unazungumziaje hali hii katika kikosi?
Hii ni hali ni nzuri kwa sababu kila mnaposhinda michezo inaongeza morali katika timu. Sasa tunachokiangalia kushinda kila mchezo wetu uliokuwa mbele ili tutajua mwisho katika ligi tuko katika position gani.
Mnaelekea kwa mechi zijazo nne, mnacheza ugenini, labda mnazungumziaje changamoto ya mechi zijazo?
Kusema kweli mechi za ugenini ngumu, ukiangalia pia sababu ni viwanja vibovu. Ninaposema hivyo watu wengi nadhani wanaangalia watakuja kusema oh, wewe umeanza kucheza viwanja gani, lakini ukiangalia hali ya viwanja vyetu haviko vizuri, na ukiangalia timu kama ilivyo Azam, mechi yote tunaocheza watu wanakuja wanakamia kwa kutaka matokeo, ila huu ni mpira ndio uko hivyo, inatakiwa na sisi tujipange tuhakikisha tunashinda kila mchezo ulio mbele yetu.
Nini kwa leo kwa mashabiki wa Azam FC?
Mimi nachoambia mashabiki waendelee kuisupport timu kwa sababu tunategemea sana. Mpira sio wachezaji wa ndani tu na benchi la ufundi. Mashabiki wana nafasi yao kubwa katika mpira, waendelee kuisupport timu na sisi hapa anachokihitaji.